Kwa miaka 12 leo ndio tunapata dosari ya kwanza hapa kwenye fainali. Jamaa wanatia mpira kwa pani, wanalala mbele. Lakini mimi nitoe tu wito, kushiriki mashindano ni jambo moja. Mchezo wote ule ukienda na matokeo kichwani, unataka iwe vile unavyotaka wewe, siku zote vile utaharibikiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa timu zote zinazoshiriki mashindano haya. Ni gharama, kuandaa ni gharama, vifaa ni gharama, lakini hata muda wanaojiandaa ni gharama pia. Kwa hiyo ni lazima wafike wakati waamue, ukishayavulia maji nguo huna budi kuyaoga. Kwa hiyo kila mmoja ameshuhudia mchezo huu, makosa mengine yanatokea ni ya kibinadamu na kadhalika. Kwa hiyo tuitegemea mchezo umalizike vizuri, lakini cha kushukuru mchezo umeenda muda mwingi. Naamini kama ni dakika chache zilikuwa zimebaki mchezo kumalizika. Kwa hiyo peke yake ndio dosari ambayo naiona leo baada ya miaka 12. Lakini naamini ni dosari ambayo imetokana na uoga wa mechi, haijatokana na madhara makubwa ambayo unaweza kusema waamuzi wamesababisha mechi ikavunjika au kumekuwa na uonevu na kadhalika. Mengine yote haya ni ya kimpira. Kwa hiyo niseme lengo letu ni kuyafanya yawe bora kila wakati. Ni bahati mbaya sana tunaweka malengo ya mbele, lakini tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Kwa sisi hatuna shaka kwamba watu wa Nyamagana wanafahamu wanataka nini na wakati gani wanahitaji, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu unachoomba sio anachokupa, bali anakupa kile unachostahili. Kwa hiyo naamini watu wa Nyamagana bado wanastahili kuwa na mbunge bora, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa fursa, tutaendelea tena wakati ujao ili tuendelee kushirikiana.
Watoto wa Mwanza mjini wanafanya mambo ya kitoto. Watoto wa Mwanza mjini wanapoteza uweledi wa mchezo wa mpira wa miguu, wanapoteza mchezo, wanapoteza uweledi wa mchezo wa mpira wa miguu, wanasusia mchezo, na wachezaji wanaosusia mchezo ni wachezaji wakubwa katika mpira kata ya Mirongo, Faruk na Hussein Dinyo. Faruk na Hussein Dinyo. Wakati mchezo umesimama, sisi tunaendelea kudadavua kilichotuleta hapa. Ni michuano ya Mabula Ramadhan Cup 2025, mchezo wa fainali kati ya timu ya Mwanza mjini dhidi ya timu ya Umoja. Ndio mchezo unaoendelea katika viwanja vya shule ya msingi Nyakabungo Mirongo. Ni mchezo wa fainali Mabula Ramadhan Cup 2025, uwanja wa shule ya msingi Nyakabungo Mirongo, msimu wa 12 chini ya udhamini wa mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula, ndio amekusanya umati huu wote katika viwanja hivi, katika viwanja hivi. Umati uliokusanywa hapa umekusanywa na mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula katika mchezo huu wa fainali. Bao ni 2-0. Mwanza mjini wapo nyuma kwa mabao mawili, Umoja wanaongoza. Mashindano haya, huu ni msimu wa 12 chini ya udhamini wa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Meza kuu, peni tano mbunge kwa kile ambacho anakifanya katika viwanja hivi katika michuano hii. Peni tano, peni tano, peni tano. Wamesusia mchezo Mwanza mjini, wamesusia mchezo. Sio uweledi katika mchezo wa mpira wa miguu kususia mchezo. Kwa mujibu wa utaratibu wa mpira wa miguu, Timu ikisusia mchezo nini kinafuata? Ngoja tuwasogelee wahusika wa michuano hii. Ngoja tuwasogelee wahusika wa michuano. Namwona mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Nyamagana Saidi Kizota, kamisa wa mchezo Joseph Masija, katibu wa mashindano Yahaya Madega. Wanajaribu kuteta mawili matatu kuhakikisha mchezo huu unakwenda katika muda wake wa kawaida, nikimaanisha dakika 90. Mwanza mjini wamesusia mchezo. Mwanza mjini susia mchezo nyuma bao 2-0. Mjini mpira una sheria zake. Mpira sio drafti, mpira sio karata, mpira sio mchezo wa kuruka kamba. Mpira una sheria zake na taratibu zake kwa mujibu wa shirikisho la kabumbu duniani FIFA, na ndicho kitakachofuata baada ya timu kususia mchezo wakiwa nyuma kwa mabao 2-0, wakiwa nyuma ya mabao 2-0. Taratibu za mchezo wa mpira wa miguu zinafuata. Taratibu za mpira wa miguu zinafuatwa. Kitakachofuata kitaamuliwa hapa. Tunasubiri tuone. Tunasubiri tuone. Tunasubiri tuone kinachofuata.